Wanawake wawili kutoka Suguta Marmar, kaunti ya Samburu wamekamatwa na maafisa wa polisi kwa kosa la kumkeketa msichana mwenye umri wa miaka 14. Kwa taarifa hiyo na nyingine, huu hapa mseto wa matukio ya kaunti.
Mwathiriwa ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 7 alifanyiwa kitendo hicho kama njia ya kuandaa ndoa yake mwezi huu wa Desemba. Msichana huyo alipoteza fahamu baada ya kuvuja damu nyingi na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Samburu.
Hii maneno ya kutahiri wasichana watoko hapa na kupeana iolewe mapema ni kitu ya kustaajabu hapa hii Samburu. Inahimiza wenyeji awachane na hii tabia ya zamani na wapeleke watoto shule.
Na katika kaunti ya Nakuru, abiria wengi pamoja na wahudumu wa magari waliokuwa wakitumia barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru walilazimika kulala barabarani usiku wa kuamkia leo baada ya msongamano mkubwa kushuhudiwa katika eneo la kupimia uzani la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Maafisa wa polisi wanasema kuwa mahafali ya NYS eneo la Gilgil ilichangia pakubwa msongamano huo.
Saa 8 mpaka sasa hivi hatujafika mahali penye tunaenda, na ndio kuna msongamano wa magari njiani. Hata saa hii hatujui tutafika saa ngapi. Wengineo tuna watoto.
Kwingineko, mamia ya wanafunzi wa shule za msingi na upili walipata fursa ya kuonesha vipaji vyao katika hafla iliyofanyika katika shule ya St Elizabeth eneo la Karen jijini Nairobi. Wanafunzi walionyesha umahiri wao katika kuimba, kusakata densi, kuchora, ususi, wanamitindo, michezo ya kandanda na kuigiza. Washindi walituzwa fedha, karo na ufadhili wa kuzuru mataifa ya nje. Hatimaye mashabiki wa Chamgei FM huko Nakuru, kituo kinachomilikiwa na Royal Media Services, walipata fursa ya kujumuika na watangazaji wao kwenye sherehe ya maadhimisho ya miaka 14 tangu kuzinduliwa. Viongozi kutoka kaunti ya Nakuru akiwemo naibu gavana Eric Korir walisifu juhudi za kituo hicho katika kuimarisha utangamano wa jamii.
Chamgei FM imeweka kipao mbele maendeleo, na tunawasihi sana wananchi wa sehemu hii waige maneno ambayo Chamgei FM kwa maneno ya maendeleo, kwa hasa maneno ya ukulima, maneno ya manufacturing.